Yaani wewe mwanamke, yaani kila siku uchafu uchafu uchafu, eh? Mtoto mzuri mwenyewe, mtoto mdogo, yaani nilivyokuwepo na kutongoza kipindi hicho ukiwa bado kitoto kidogo kibichi, nikaa najua kwamba mali ya kwenda. Rafiki yangu hivi, ona hivi uchafu, rafiki wanakuja marafiki zangu kweli hivi. Mke wangu,
Mume wangu, naomba unisamehe.
sasa kusamehe vipi sasa kama hivi uchafu? Yaani wewe mwenyewe mchafu, chumba chenyewe kichafu, nakusamehe vipi mke wangu, eh? Hata ni wewe sasa
Mume wangu, mimi sirudi tena, nitajirekebisha, nitakuwa msafi. Mimi bado nakupenda.
utajirekebisha kweli wewe? Wewe kabisa, kila siku tunaongelea swala lile lile. Yaani mwanamke umenishinda tabia wewe. Mimi nitakurudisha kwenu, sitaki lawama. Mimi nitakuja ukupiga nikuumize nikafungwe huko. Mimi sitaki lawama kwa kweli.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.
Dada, habari yako?
Salama.
Vipi tena, mbona unalia?
Mume wangu kanifukuza.
Kwa sababu gani amekufukuza?
Mimi mwenyewe hata sijui, nashangaa tu asubuhi amenifukuza, amenipiga, ameniambia toka, sikutaki.
I don't want peace. I want problems always.
Wow. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Wanaume sasa hivi wana matatizo sana. Unaelewa eh? Kwanza labda nikwambie mimi naitwa Mjumbe Msomi. Naitwa Mjumbe Msomi kwa sababu kwanza mimi nina akili. Halafu la pili mimi ni mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hayo matatizo yako yameshafika kwangu, usiwe na wasiwasi. Umesema kakupiga kwa sababu gani?
Nashangaa tu asubuhi amenipiga, ameniambia toka, sikutaki, ondoka.
Nilijua tu, nilijua. Unajua wanaume sasa hivi ni wajinga sana. Hawana akili wanaume sasa hivi. Yaani mwanaume anang'ang'ania kuishi na mwanamke wakati uwezo wake ni mdogo. Mwisho wake ndo kama hivi, anakupiga, kakufukuza. Haya, mtoto mzuri kama umekuja kukaa hapa vichochoroni. Unafanya nini vichochoroni mtoto mzuri? Hmm? Wewe kama mfano akipita hatua baya hapa. Yaani wanaume wengine watu ajabu sana. Sasa nikutoe wasiwasi, sawa eh? Umeona hali ya hewa yenyewe haieleweki eleweki, mara mvua mara jua, yani haieleweki eleweki. Sasa cha kufanya mimi acha nikuchukue hapa, sawa eh? Nikakustiri nyumbani, unasemaje?
I don't want peace.
Amna mjumbe, nilikuwa nakuomba ili twende kwa mume wangu tukaongee,
I want problems always.
Yaani unarahisisha nini kikwe ni mume wangu. Akitoka na panga, akikufieka wewe, mwili wenyewe unauona, mimi naweza kukimbia. Sababu ukipigwa panga tu mimi miguu yangu inanyorola hapo hapo, mimi ndo nalala chini tena na mimi ndo nabakwa. Mimi siwezi kukubali. Yaani siwezi kukupeleka kwa mume wako. Kitu ambacho naweza nikakusaidia ili ustilike, ili eneo usije ukapigwa na mvua, mtoto watu ukaloa, ukaloanishwa, ukaloanika, ukawa tepe tepe, nyama zote zinaonekana, watu wakakubaka. Cha kufanya twende nyumbani, nyumbani kwangu ukatulie pale. Ukishatulia, ukishatuliza akili zako ndani kama ya wiki moja, wiki mbili, kila kitu kitakaa sawa.
ila lakini si alafu utamwita mume wangu.
Hapo sasa tutaangalia hapo kwenye kumuita mume wako, hapo tutaangalia sasa. Itategemea na wewe utakavyokuwa umekaa na mimi pale. Ukiona mambo Juni Julai fresh tunakausha, ila ukiona uelewi tutamuita mume wako. What do you say?
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya
Hivi wewe kwa nini hutaki kununua mtumba? Nakuuliza kwa nini hutaki kununua mtumba? Una akili kweli wewe? Vijana wote wanajitafuta kimaisha, kibiashara, wewe unashindwa kununua mtumba. Haya, kesho pambana, tafuta pesa, njoo Baraka Establishment uje ununue mtumba. Umeelewa? Namba ya simu nitaweka chini ya hii video. Umeelewa? Ukiiona tu hii video utaona namba ya simu, utanipigia wewe mwenyewe kabla sijakufuata. Si unanielewa?
Nimekuelewa blaza. Nitakuja Baraka Establishment, nitakuja blaza.
Niita mjumbe msomi, sipendagi ujinga mimi ndo. Kichwa. Umenielewa?
Nimekuelewa blaza, nimekuelewa.
I love you mkubwa.
Aisee, nashindwa kuelewa kabisa. Kugombana na mke wangu dakika chache tu na ameamua kuondoka bila kunipa taarifa yoyote. Da, naanzia wapi? Na hivi ninavyozungumza ndugu zake wanapiga simu kila wakati, wanataka kujua mtoto wao yuko wapi. Hali imeshakuwa mbaya kwangu, sijui nikimbie, maana kama itaendelea kuchukua muda mrefu na mke wangu hajarudi nyumbani, basi hapo kinachofuata mimi ni kwenda jela. Na kama nitaenda jela, nitaishije mimi? Hali ishakuwa mbaya kwangu. Aisee, sijui nafanyaje.
Asante Bijomu.
Sema nilikuwa na wazo moja. Nataka tumpigie simu mumeo ili aje kuchukua.
Sasa kama ingekuwa namtaka mimi singeshakwambia kwamba mimi nataka kurudi kule. Mimi sitaki kurudi.
Lakini mwanzo ulisema.
Sitaki mimi.
Si ndio ulisema hivyo pale tulipokuwa tumekaa pale. Tulipokuwa tumesimama pale njiani ulisema bwana mimi naomba unirudishe kwa mume wangu.
Amna, nimesema vile kwa sababu nilikuwa sikujui, lakini kwa huu utamu ulionipa, kama masirudi.
Kwa hiyo hutaki kurudi kabisa.
Sitaki.
Ila kuishi na mke wa mtu kazi. Jamaa si amekupa talaka wewe?
Sawa hajanipa, lakini sikanifukuza mwenyewe. Hata tukienda serikalini huko, yeye ndio mwenye makosa. Kwa nini amwache mkewe amfukuze?
Utaniletea balaa wewe na kipua chako hiko.
Balaa umeanzisha wewe hapo.
Utaniletea balaa sana.
Kwa hiyo kabisa unalizia mimi niende kule. Au nipende?
Sio kwamba sikupendi, nakupenda, lakini nafikiria kwamba wewe mume wako kama atakuja kukukuta hapa labda au atakukuta njiani akajua wewe unaishi na nani au uko vipi, ni mtihani.
Yeye mwache afanye lolote. Kwa vile mimi niko na kipenzi changu changine, afu yule sio lolote wala si chochote. Yule ni mjumbe.
Kitu ambacho kinachonichanganya zaidi simjui, sijawahi kumuona ndo kabisa.
Wewe ndio usiwe na wasiwasi. Yule nani wanasema, kuna msemo wanasema mwanaume suruali sijui mwanaume bwege ndo lile. Sasa halina lolote lile.
Hayo pa. Nataka niongeze tena.
Utalewa.
Nitalewa mimi.
Bwana, mimi nimekuja nina matatizo au nina tatizo. Najua wewe mjumbe msomi utalisevu hili tatizo. Bwana, mimi nimegombana na mke wangu. Tulizinguana masuala ya usafi usafi, maana mke wangu bwana ana viuchafu uchafu fulani, hata kupika kwenyewe inakuwa shida. Umeona sasa ni ilitokea nikampiga. Sasa hivyo mpiga akachoropoka. Akaondoka. Sasa tokea siku ile kaondoka sijamuona. Na ndugu zake sasa hivi sasa wanakuja juu, wanataka kunipeleka polisi, wanamtaka mtoto wao.
Ina maana wewe ulivyogombana na mke wako, mke wako akaondoka nyumbani hajafika kwao. Wewe una akili kweli wewe jamaa wewe? Wenzako wote wanavyofanya, sawa eh? Ukigombana na mke wako, taratibu unamwambia kaoge, unamwekea na chakula anakula, kashashiba, unamvisha vizuri kabisa. Unamtafutia kama bajaji, pikipiki au gari. Safari unaongozana naye moja kwa moja mpaka kwao.
Unamkabidhisha, jamani mzigo wenu wapo. Ndio watu wanavyofanya. Wewe mke wako wa ndoa unaenda kumfukuza kama mbwa. Ishini kwa akili basi. Alafu mimi sasa hivi na huu ujumbe wangu msomi huu tunapoelekea nitashindwa kuvumilia. Sasa hivi nitakuwa ukiletea kesi kama hivi nakupiga, na kupiga na kupasua, alafu mambo mengine ndo anaendelea. Kwa sababu hizi kesi kama hizi za kijingajinga mimi sizipendi bwana. Wewe unamfukuzaje mke wako kama mbwa bwana?
Hasira mjumbe, hasira.
Hasira ndo hasara. Haya, ushamfukuza nani mke wako kama hivyo, unamtafuta sasa kwa shida, hujui yuko wapi. Na jela ilivyo jela baba. Ukiingia jela na ulivyo hivyo handsome boy baza, ukikutana na nyapala utanikumbuka. Yaani wewe utakuja kunikumbuka, yaani utakuja kunikumbuka mwenyewe utasema da, mjumbe alisema. Wewe ukutana na nyapala wewe.
Kwa mjumbe ananisaidiaje sasa?
Nakusaidia nini hapo? Wewe nenda jela tukatulie na nyapala basi. Mimi hapo sasa nakusaidia nini? Unaenda kumfukuza mke wako kama mbwa. Mke wangu. Mke wangu. Hebu niletee maji ya kunywa mpaka shanipandisha pressure huyo hapo. Unakaa unakuwa kama bwege bwege bwana. Unaenda kumfukuza mwanamke kweli, unaenda kumfukuza mwanamke.
Mwanamke
Baada ya kumpeleka kwao. Hizi elimu zingine.
I don't want peace.
Ha?
I want problems always.
Mke wangu?
Hi.
Ah. Mke wangu huyu.
Hi.
Mjumbe, mke wangu huyu.
Kwa hiyo ina maana huyo mwanamke ambaye unamzungumzia ndo huyu?
Mjumbe, huyu mke wangu huyu. Yaani mke wangu anakutafuta kumbe uko hapa tu.
Sasa huyu mbona anajua kupika? Anajua kupika na anasafisha vizuri tu ndani.
Wapi mjumbe bwana, huyu hajui.
Hajui wapi anajua, mimi ndo nakwambia anajua. Mimi ndo ananipikia na anasafisha humu ndani.
Huyu tumegombana naye kwa swala hilo hilo la uchafu, hajui kupika mjumbe. Mimi huyu mke wangu.
Wewe ulishindwa kuishi naye vizuri. Ulishindwa tu kuishi naye vizuri. Mbona mimi ananipikia vizuri na anaosha vyombo kila kitu, ni msafi na kasafisha.
Mke wangu. Mke wangu.
Hebu mke wangu, hebu ngoja nikuulize swali. Ndo huyu mtu mwenyewe kwanza, hebu ongea.
Ndo huyu mjumbe nilokuambia kwamba amenifukuza nyumbani kwake, amenipiga, amekwambia toka sikutaki. Alafu nashangaa hapa anaita mimi mke wake. Mke wake hiyo vipi?
Umeona? Kumbe wewe mwenyewe ndo ulimfukuza. Sasa bana sikiliza, mimi kwa sababu ni mjumbe na mimi ni mjumbe msomi. Mimi vitu vidogo vidogo kama hivi mimi huwa simaindigi. Fanya hivi, mchukue mke wako.
Ah, nimchukue? Wewe nimchukue, ushamlalalalo, ushamtumia tumia afu nimchukue mimi? Mimi nachotaka ni mahali yangu niliyomlipa huyu. Mimi nataka kwako mjumbe.
Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo mimi wakati nalala naye ulikuwepo?
Ah, wewe umemuiteje huyu?
Hiyo si ni jina, eti si jina tu.
Mimi nataka mahali yangu mjumbe.
Mimi nitoe tena nitoe mali. Wewe si ulimfukuza mwenyewe huyu?
Utoe.
Eti si alikufukuza?
Ila mke wangu.
Sawa kama mke wako sasa mimi mahali natoa naitoa wapi mahali hii? Eti nitoe mahali huyu jamaa anapenda hela huyu.
Hamna we Mjumbe tafuta mahali mjumbe.
Kaka, mimi nacheza kale tu.
Mke wangu.
Anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi. Anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi. Sio leseni ya dhuluma mama. Mjumbe msomi, mjumbe msomi. Huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.